Mata uvu mataraba matarura ye, sisi wachawi tunapenda kula nyama ye.
Odi odi bwana mganga.
Karibu e mgeni, karibu karibu kilingeni, karibu.
Asante, asante. Asante.
Karibu sana.
Bwana mganga, mimi nimekuja nataka utajiri. Maana maisha ni magumu, nataka utajiri.
Ndio.
Ndio, ndio.
Karibu we mgeni, karibu, karibu kilingeni, karibu. Utajiri ni chapu kwa haraka. Utajiri utapata. Mzimu wa makofia hujawahi kushindwa kitu. Karibu we mgeni, karibu, karibu kilingeni, karibu. Utaweka pesa ya kilinge kwanza humu, alafu baada ya hapo nikupatie masharti. Karibu we mgeni, karibu, karibu kilingeni, karibu, karibu we mgeni, karibu. Sasa naomba niukaribishe mzimu wa makofia ukupe utaratibu na masharti ya kupata utajiri kwa haraka. Karibu we mgeni, karibu, karibu kilingeni, karibu. Karibu mzimu wa makofia.
Aya. Mimi hapa mzimu wa makofia. Mzimu unataka karanga mbichi. Acha. Na vumbi la Kongo. Bila kusahau mchuzi wa pweza. Acha. Nasisitiza tena vumbi la Kongo. Acha.
Taratibu taratibu, usimtishe mgeni. Nadhani mzimu wangu umeenda longi kidogo, umeenda longi ambapo umekutajia vitu tofauti na vile ambavyo vinahitajika. Hapa kinachohitajika ulete pesa shilingi 500,000 kwa ajili ya kufanya dawa ya kukushughulikia. Alafu pia ulete mbuzi watatu, mbuzi wa pinki, mbuzi mweusi, mbuzi mwekundu. Ulete na kuku pia kwa ajili ya kufanya dawa. Ulete pia nanasi kwa ajili ya kugonga njia panda ili utajiri wako usije ukakuporonyoka. Je, uko tayari kwa ajili ya kufanya vitu hivyo upate utajiri?
Niko tayari. Nitaleta kwa muda siku mbili tatu tayari nitaileta hiyo hayo maamrisho.
Basi sawa. Karibu, karibu kilingeni, karibu. Ngoja nikubariki ili unapokwenda mambo yaweze kwenda sawa. Unaweza kwenda, unaweza kwenda.
Haya, asante.
Ni karibu. Ameshaondoka. We mpumbavu, we mpumbavu we. Nimekwambia utaje vitu vya gharama, unataja mamichuzi ya pweza.
Au ningesema vumbi la bongo.